Unataka kupona UTI iishe kabisa isijirudie. Unataka kupona fangasi ziishe zisijirudie. Unataka kupona PID iishe kabisa isijirudie. Sasa hebu nisikilize, tega sikio lako nisikilize na ufuatishe huu ushauri ambao ninakupa, kwa sababu wengi nimewapatia huu ushauri wameuzingatia, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli wameweza kuondokana na hili tatizo. Unachotaka kufanya cha kwanza, pata tiba sahihi ya hiyo changamoto yako. Lakini kipindi unapata tiba sahihi, hakikisha hukutani na mwenza wako mpaka utakapomaliza tiba. Ikiwezekana na mwenza wako pia apate naye tiba. La tatu, hakikisha nguo zako za ndani unazifua. Fua vizuri nguo zako za ndani, fua na maji ya moto, ziloweke na maji ya moto, fua ili kuweza kuua wale bakteria wabaya. Lakini kingine, jitahidi sana baada ya kufua hizo nguo zako za ndani zianike kwenye jua au zianike sehemu ambayo mwanga unapita vizuri. Baada ya nguo zako hizo za ndani kukauka, zipige pasi vizuri. Hakikisha unapiga pasi hizo nguo zako za ndani ili kuua wale bakteria ambao wamebaki kwenye hizo nguo. Lakini kitu kingine ambacho utakao uzingatie, kama utaona haya yote hayatokufaa au kama unazunguka sana, basi piga moto hizo nguo zako za ndani, choma moto nguo zako za ndani, piga kiberiti, alafu kanunue nguo za ndani mpya nyingine kabisa. Na hizo utakazonunua hakikisha sio zile za polista au zile za nylon, sawa? Nunua zile nguo za ndani za kotoni, sio umenielewa? Au za pamba, niseme pamba na unaweza kunielewa. Nunua hizo nguo za ndani, alafu endelea na tiba yako. Utaniambia baada ya mwezi mmoja tu, bakteria wa miwasho, bakteria wa fungus, bakteria sio ya UTI, bakteria wa PID hautakumbana nao tena. Jitahidi kufanya hivyo. Piga moto chupi zako za ndani, piga moto nguo zako za ndani, utakuja kuletea majibu hapa. Karibu sana Mikidadi Healthcare, tabasamu la familia.